Alhamdulillah walillahi alhamd, jazallahu mashayikhana khaira aljaza bihadhihi an-nasaih wat-tawjihat an-nayyira an-nafi'a التي ألقوها على مسامعنا، والله إنها نافعة، نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بها. Allah walipe kila la kheri mashekhe zetu wote kwa nasaha zao na miongozo ambayo wameitoa hapa. Kwa hakika ni miongozo yenye manufaa na faida nyingi, kwa sababu kama mlivyosikia kila kinachosemwa kinaambatanishwa na ushahidi min kitabillah wa min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa min aqwali salaf wa min aqwali ulamaina. Kwa ni maneno yenye manufaa kwa kule yalikoegemezwa na kwa kule ambako yamechotwa. Tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri mashekhe hawa kwa kazi hii kubwa walioifanya hapa na ambayo wanaifanya siku zote katika vituo vyao na maeneo mbalimbali ya kutulea na kulea jamii yetu. Mimi sina la ziada baada ya shukurani hii katika haya ambayo wameyasema, lakini pia tu nimefaidika kwa baadhi ya misamiati iliyotoka hapa. Sidhani kama nyinyi mmezingatia. Labda na mimi niweke dokezo. Hizi gari za fanana hizi ambazo zimetajwa hapa, wakati mwingine zinahitajia service au zinaweza zikaharibika. Kwa hivyo unaweza ukakosa usafiri kwa muda kwa kuzingatia ubovu wa gari. Sasa nani alikwambia lazima uwe na gari moja? Kwa hivyo kuna ndugu zetu hawa ambao laini yao ni moja tu, kama mtandao hakuna kang'ang'ana na hiyo hiyo tu. Mitandao iko mingi hivi sasa, mingine iko faster kabisa network zake. Na maanisha nini? Kuna mambo ya taadudi pia. Tuwaongezeni hawa wake, wamejaa tele katika madarisi zetu, mitaani mwetu. Ni saa salafiyat, wako wajane walioachwa, wako ambao umri umeenda kidogo, pana watu hawana habari nao, nyumba zimejaa wanawake hawana waume shekhe. Sasa tuongezeni wake wale ambao tuna uwezo, tusibakie tuna wake hao hao na tuna fursa za kulea wake wengine. Kwa hivyo zafanana huwa zinaharibika au zinahitajia service. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, ratiba ambayo inafuata baada ya hapa, tutaswali salatul isha, lakini pana wageni wetu wote ambao wamealikwa katika jambo hili katika usiku huu, basi wameandaliwa ikramu yao kwa sababu ya ugeni. Baada ya swala, na kwa wale ambao wameshaswali watatusubiri nje, tutaingia katika vipando vyetu na vipando ambavyo vitakuwa viko hapa, watakwenda mahala ambapo wanaenda kukirimiwa kwenye asha. Wale wageni wetu wote kutoka sehemu mbalimbali nje ya hapa Moshi, mikoa ya nje, nchi jirani, wote wageni wetu ambao wamekuja kwa jambo hili, pana ikramu yao kwenye asha. Tutaongozana nao na vipando vyetu mpaka huko ambako tunakwenda. Ama kwa wale wenyeji, kadhia yao kwa leo itakuwa imeisha, itakuwa hawana jambo zaidi ya kuzidisha dua nyingi kwa bwana harusi na bibi harusi, waishi kwa wema. Kwa hiyo msiwasahau katika adhkari zenu na nini, ndio kazi yenu hiyo baada ya hapa. Naam, basi baada ya hapa sisi tuswali salatul isha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.